Mwambie jirani yako family matter. Hivi kuna kitu fulani kinaitwa family matter. Hivi kimekuja tu hapo kikanijia kwamba nishawahi kukiona mahala kitu kinaitwa family matter. Ni nini? Ni mchezo wa TV. Hey, what is it? Look here guys. Nilikuwa nimekaa hapo hivi. Alafu nikaambiwa tu it's a family matter. Sasa niliposikia family matter, sasa lakini nishawahi kuona kitu hichi kwenye TV. Family matter. Mwambie jirani yako family matter. Yeye mwambie mambo ya familia. Mambo ya nini? Mambo ya familia. When it comes to mambo ya familia, yanabaki kuwa ya familia. Hello? Yanabaki kuwa ya nini? Ya familia. Jirani haruhusiwi. Akitokea jirani anaambiwa tuna kikao cha familia. Au si ndivyo? It's a family matter. Kwa hiyo wewe ukiwa ukienda mahala ukikuta familia inaongea usiingilie, kwa sababu ni masuala ya familia. Amen. Masuala ya nini? Ya familia. Nimepoa kidogo leo, lakini maombi yako najua yamenipa moto kidogo. Mama mtumishi anajua leo niliamka kidogo niko down kidogo, lakini kweli apostoli alivyosema ukiingia kwenye nyumba hii huwezi kutoka ulipoingia kabisa. Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Nimekaa huko nilikuwa naona nzito kabisa, lakini sasa hivi nasikia nguvu ya kuzungumza tu hivi, japo sio kwa kasi sana. Wakolosai 2, sio kwa kasi sana, nitaongea tu polepole. Leo nitafundisha na nataka unisikilize kipolepole sana. Moja.
Kolosai 2:1 nitasoma. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu.
Hello? Jinsi ilivyo juhudi ya nani?
Kuu,
Juhudi yangu. Endelea.
na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo,
Wakiunganishwa katika, wakiunganishwa katika.
upendo, upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
Wakapate utajiri wote na kufahamu.
utajiri wote,
Utajiri wote na kufahamu kwa hakika kwamba
wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo,
wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Kristo ni siri. Siri ya wajuaji wajinga wajinga. Siri wanajua wenye akili. Siri ya utajiri. Mtu asije akakwambia tajiri. Tajiri yoyote asiyejua Kristo sio tajiri. Tajiri ni yule tu anayejua siri, yani Kristo. Hello? Hebu tusome, tutasoma tu. Yani Kristo. Endelea.
ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Sijui kama umesikia hapo. Ndani ya hii siri. Ndani ya hii siri. Ule ubao jamani, mnitendei haki. Ndani ya hii siri hazina yote ya ufahamu. Hazina yote nini?
Ya ufahamu imesitirika.
Ya ufahamu imefanya nini? Imesitirika, maana yake imefichika. Yaani ufahamu wote, hekima yote iko katika siri hii ambayo ni Kristo, ambayo wajinga wajinga hawawezi kuwa nayo kwa sababu ni siri. Endelea.
Nasema neno hili, mtu asije akawadanganywa kwa maneno ya kuwashawishi. Maana Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
6.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani.
Aha. 8.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Ha. Kama vile mlivyofundishwa, kama vile mlivyojengwa, kujengwaje katika Kristo, katika ile siri, katika ufahamu wa hekima iliyositirika katika hiyo siri, yani Kristo. Mtembee katika hiyo, mkiombeana kwenye hilo, mkifanya hilo, yani kila kitu ni katika Kristo. Malizia hapo, soma hapo 8.
Angalieni mtu
Angalieni mtu
asiwafanye mateka
siri. Siri, yani nini?
Kristo.
Kristo ni siri. Mwambie jirani yako, Kristo ni siri. Yeah. Yani it's not like ipo ipo tu. No, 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 ni siri. Kuna movie nyingi utasikia The Secret Treasure. Hivi Secret Treasure unaendaga tu pale unakutana nayo tu Secret Treasure. Ndio hiyo unachukua unaondoka nayo, si ndio? Inaweza kuwa Secret Treasure? Haiwezi. Lakini hii siri, hii Kristo ni treasure, yani treasure hazina. Ni hazina ambayo ni siri. Wanaoifahamu ni wachache. Kitu chochote kinachoitwa siri ni kwa sababu wanaokiona ni wachache, au wanaoruhusiwa kukiona ni chache. Ushaona document za serikali zimeandikwa siri. Kwa nini zimeandikwa siri? Wanaoruhusiwa kuona ni wachache. Wanaoruhusiwa kuona ni wachache. Sio wote wanaruhusiwa kuona hii siri. Japo wapo wote wanaweza kuongea habari ya hii siri, lakini sio wote wanaoiona. Unaweza kuongea bwana kuna siri moja iko sehemu fulani, lakini unaishia kuiongea kwamba hiyo siri iko sehemu fulani, lakini huwezi kuiona. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio kati ya wachache ambao unaruhusiwa kuiona hiyo siri. Wewe utaishia kuizungumzia hiyo siri kwamba ipo, lakini atakayeiona ataenda mbali zaidi kuliko wewe unavyoizungumzia hiyo siri. Hello? Endelea kusoma.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Ngoja. Angalia mtu asiwafanye mateka kwa kutumia nini?
Mateka elimu yake ya bure
Elimu ya bure. Hii elimu ya bure akaenda mbele zaidi akasema mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya nini?
ya wanadamu
Wanadamu. Afu haya mafundisho ya wanadamu akaenda mbali zaidi akasema ya awali. Ya nini?
ya awali
Akisema ya awali ana maana gani? Yaliyotangulia. Yaliyo tangulia.
tangulia.
Yaani sio kwamba hayakuwepo. Apostle. Sio kwamba hayakuwepo. Yalikuwepo na ni ya Mungu, lakini ni ya awali. Halo? Naongea na mtu mmoja hapa. Ni mafundisho ya Mungu lakini ya awali. Hayo mafundisho ya Mungu ambayo ni ya awali sio ya namna ya Kristo, lakini ni ya Mungu. Hebu rudia sasa.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Wala si kwa jinsi ya Kristo. Kristo ni siri, kuna jinsi ya Kristo. Sio kila mtu anaweza kuongea Mungu akamuongea Kristo. Sio kila mmoja anayesema Mungu anaweza kumsema Kristo. Kristo ni siri.
Kristo ni siri. Haisemwi na wajinga wajinga, inasemwa na wale ambao wamefunuliwa hiyo siri. Ndio wanasema Kristo. Kristo. Christ. Kristo sio kwenda kanisani. Kristo ni kufunuliwa siri kwamba huyu ni Kristo. Kumuona Kristo mpaka uwe umechaguliwa kumuona Kristo, kuiona siri. Na siku zote watu wote wanaomuona Kristo huwaga ni wajinga katika macho ya watu ambao hawajawekewa kwenye listi ya kumuona Kristo. Siku zote. Siku zote. Watu wote ambao wao wana ex ya kumuona Kristo, wanaona wale wanaomuona Kristo hawamuoni Kristo. Hello. Hebu endelea kusoma. Yaani Wakolosai bwana aliongea vitu vya ajabu sana Paulo kwa Wakolosai. Msikilize vizuri. Vya ajabu. Endelea.
Mstari wa 9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu
Hello? Endelea.
kwa jinsi ya kimwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Hello? Mimi nilijua natimilika mimi mwenyewe. Hello? Ni amesema kina nani wametimilika?
Sisi.
Ngoja nataka nisikie hilo neno exactly. Ni ninyi. Hii ni group. Ni nyi ni group. Wamekamilika katika nini? Yeye nani? Yeye nani? Kristo. Yaani hebu weka hapo kikono, weka kidole hapo, usipotee, urudi hapo hapo. Nenda kwa Wakorintho wa pili 3. Wakorintho wa pili 3. Afu anza kusoma hapo kuanzia moja hiyo. Twende.
Nitasoma Wakorintho wa pili 3:1 anasema hivi: Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu?
Barua.
Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Endelea.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo.
Tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya nani?
Kristo.
Ya siri. Yaani huwezi kuwa na hii tumaini kama huna hii siri. This is the secret. Wajinga wajinga hawezi kujua. Endelea. Endelea.
Anasema mstari wa 5, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
Hello. Ninyi utoshelevu wetu sisi sio kwamba sisi wenyewe tunatosha kusema lolote kwamba tuna sisi, unajua mimi mtakatifu bwana. Unajua mimi Utoshelevu wangu mimi unatoka kwa Mungu. Kwa nini? Endelea. Kwa nini?
Naye ndiye aliyetosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya.
Eti na eti ni mchungaji yule. Hivyo unamjua Salu wewe? Wewe waulize wanaojua hilo jina Salu. Wanamjua? Kimeo kabisa. Afu eti mchungaji. Utoshelevu wangu hautokani na mimi. Hello? Utoshelevu wangu mimi hautokani na mimi. Sasa rudia tena kusoma hicho kineno. Hicho hicho tulichokuwa tunasoma Wakorintho hapo.
Mstari wa 6. Naye ndiye aliyetosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya.
Naye ndio alionitosheleza. Sema na wewe sasa. Naye ndio aliyenitosheleza.
Naye ndiye aliyenitosheleza.
Maana watu wanakupiga sana madongo. Naye ndio aliyenitosheleza kuwa mhudumu wa agano jipya. A minister of New Testament.
Yes.
Niliwahi kufundisha siku moja kuhusu minister.
Minister ni Kiingereza, mhudumu ni Kiswahili. Alafu pale mbele anasema a minister to dispense. Sio ni translation gani ya Kiingereza inasema hivyo? A minister to dispense a New Testament. To dispense maana yake, kudispense maana yake ni kumimina. A dispenser. Yaani umefanywa kuwa mtu ambaye kazi yako ni kutoa Agano Jipya. Agano Jipya ni nini? Ametufanya sisi kuwa wahudumu wa Agano Jipya. Maana yake ni nini? What does it mean, Mama Apostle? Maana yake ni nini kuwa mhudumu wa Agano Jipya? Anasema huyu, hebu muite mhudumu bwana. Unataka kinywaji? Muite mhudumu. Kwa nini unamuita mhudumu? Aje alete mambo, si ndio? Vinywaji au chakula au nini, si ndio? Waiter. Kwa nini unamuita waiter? Ili alete kile unachokitaka, si ndio? Sasa yule anaitwa ni mhudumu anayekuletea we chakula. Unakula, unafanya nini? Unashiba. Sasa mimi nikiitwa mhudumu wa Agano Jipya, maana yake natakiwa nifanye nini? Natakiwa nikuhudumie wewe vitu vinavyohusu Agano Jipya. Nikienda kwenye mgahawa wa chai, nikafika nikaagiza waniletee chai, wakati nimekaa pale chai nasubiri chai ije, ananiletea viroba. Vipi, utakunywa? Kwa nini hautakunywa? Ulijua kabisa hapa sio panapohudumia hicho. Na mimi nimekuja nimetaka chai, wewe mbona unaniletea viroba? Ndivyo ilivyo leo, wahudumu wa Agano Jipya badala ya kuhudumia chai wanahudumia viroba. Ndivyo ilivyo. Alafu anajiita yeye ni mhudumu wa Agano Jipya. Isaya 61, alafu tunarudi kule. Hatujasahau hapo, tulikuwa kwa Wakolosai, si ndio? Hatujasahau kwa Wakolosai. Tunatembea na Wakolosai mpaka kieleweke. Isaya 61, soma pale.
Mstari wa kwanza.
Mhudumu wa Agano Jipya. Msikilize mhudumu wa Agano Jipya kazi anayofanya. Sikiliza.
Isaya 61:1. Roho ya Bwana i juu yangu,
Mhudumu amepewa kazi. Kibarua. Roho ya Bwana hii juu yangu, manake amepewa kibarua tayari. Si ndio? Endelea.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kazi ya kwanza.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Yaani ninachosema nini? Yaani ukiwa mhudumu, kwanza cha kwanza chochote unaweza kumwambia chochote lazima kiwe chema. Ukinywa ukisikia ni chungu ni viroba, unaambia mimi mbona nilitaka chai? Hicho ulichonipa ni kichungu. Basi ngoja nikuitie mhudumu mwingine. Ngoja. Hujaenda mahala wewe, akaja mhudumu wa chakula. Wewe unataka labda kinywaji, afu akaja mhudumu wa chakula, si ndio? Akamwambia nikusikilize kaka, wewe una nani nataka chakula? Sema mimi nilikuwa nataka kinywaji. Au akaja wa kinywaji wakati wewe ulikuwa unataka chakula. Kwa hiyo hata yule akija na yeye ukisikia chungu mwambie nilikuwa nataka chai, sio chungu, nataka tamu. Halo? Kwa hiyo watumishi wanachanganya huduma, wanahudumia ministration ambayo sio ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu hawasomi job description zao. Hawasomi description yao ya kazi ni nini. Mtu yoyote unapomwajiri kazi unakaa naye unamwambia sikiliza, kazi yako itakuwa hii, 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 hii na hii, na nyingine itakayoongezeka, lakini haitaenda kinyume na hizi. Kwa hiyo lazima huyo mhudumu anapotoa huduma lazima iwe habari njema, sifa ya kwanza, na haibadiliki hapo. Yaani ukisikia mtu yoyote anakuja anakuambia chochote ambacho si chema, hawezi kuwa mhudumu wa Agano Jipya. Hawezi. Kwa hiyo amepoteza sifa. Unamdisqualify. Kama unao uwezo unafukuza kazi. Endelea kusoma.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Sifa ya pili.
Ngoja kwanza, hizi vitu hizi za kuandika kabisa. Kwanza namba 1, kutangaza
Roho ya Bwana juu yangu, ni wahubiri wanyenyekevu habari njema,
habari njema. Kazi ya pili,
kuwaganga waliovunjika moyo,
waliovunjika moyo. Ndio namba 2.
Ndio vunjika moyo,
Walio vunjika
moyo,
moyo. Tatu,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kutangaza uhuru. Halo? Kutangaza uhuru.
uhuru.
Namba 4,
Na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Yani habari ya kufunguliwa, sio kuwafungua. Naomba twende sawa hapo. Naomba twende sawa, sio kuwafungua. Njoo mtu wa Mungu nitawafungua. Hakuna anayeweza kufungua.
Yeah.
Mtumishi yote akikwambia habari kwamba anaweza kufungua ni utapeli tu. Unamfunguaje mtu? Apostle nisaidie, unaweza kumfunguaje mtu? Kristo, damu ya Yesu peke yake ndio yenye uwezo na iliweza kufungua watu.
Yes.
Wewe unayesema unafungua wapi, unatoa wapi? Kazi yako sio kufungua watu, kazi yako ni kutangaza habari ya kufunguliwa kwao. ITV nimesema. Top TV. Top TV ikiongea habari ya Mheshimiwa Magufuli haiongei habari zake. Inatoa taarifa za Mheshimiwa Magufuli alivyosema, alivyoamua kwamba leo ni sikukuu ya Muungano, naachia wafungwa 3,000 na mia ngapi aliwaachia? 3,000 na kitu amewaachia juzi. Top TV inapotangaza inatangaza taarifa, sio kwamba Top TV ndio imeenda kuwafungua. Kazi iliyopewa Top TV ni kutangaza habari ya kufunguliwa wale watu. Hiyo ni sifa, kutangaza uhuru, kutangaza waliofunguliwa. Walio
Funguliwa.
mtanisamehe mwandiko kidogo. Kutangaza waliofunguliwa, sio kuwafungua. Na kufungua katika jina la Yesu, na kufungua. Acha bwana utapeli bwana, acha bwana mambo yako bwana. Acha bwana. Acha bwana. Kwa nini usimpe sifa aliyofanya? Wewe kazi yako ni kutangaza waliofunguliwa, kutangaza kufunguliwa kwao. Kutangaza wewe miaka 2000 iliyopita ulifunguliwa. Imeisha. Ndio maana Bible inasema haya maneno, watu wengi akisema inasema kama waelewi. Mtaifahamu mtaifahamu alafu
Kweli, kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
nini kimemweka huru huyu mtu?
Kweli.
Kweli. Kweli gani? Alifunguliwa miaka 2000 iliyopita. Hamna zaidi. Unajua hicho kitu alikiongea Paulo kwa Timotheo. Hebu nenda kwa Timotheo, alafu tunarudi hapo, alafu tunarudi kwa Wakolosai. Hapo hatujatoka ujue.
Timotheo wangapi?
Timotheo 2, Timotheo wa pili 2 nafikiri 20 na kitu, 24 25. Kuna kitu fulani alizungumza.
Timotheo wa pili 2 nianza 24.
Msoma 24.
Anasema tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye,
Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye,
ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kujua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Hivi mmesikia alichosema? Amesema waelekeze kwa upole. Waelekeze Mwambie jirani yako, mtu akikosea unamuelekeza kwa upole.
kwa upole.
Mwambie. Ili apate ufahamu wa kweli, ili aondoke katika mtego wa nini?
Wa Ibilisi.
Yaani wewe umfungui, wewe unamuelekeza tu.
Ye, Bible ya Kiingereza naipenda. Nani anayo ya Kiingereza bwana? Hebu isome, isome, isome. Hebu soma Kiingereza hapo. Naipenda ya Kiingereza inavyosema bwana. Unajua Kiingereza ina mkogo fulani hivi.
Hallelujah.
Some hiyo 25. 2 Timotheo.
Timotheo. Nilikuwa siko hapo.
Timotheo wa pili. Hello, let's go, let's go. Timotheo wa pili 2:25. Isome moja kwa moja 25. Nataka hicho cha mwisho.
Hallelujah. Timotheo 2:25. In meekness, so instructing those that oppose themselves.
Hello? Nisikilize. Instructing. Sikiliza alichosema. Kiswahili amesema wao washindanao nawe. Sawa? Kiingereza anasema who oppose themselves.
Themselves.
Yaani wanajipinga wao wenyewe. Ukiwaelekeza wale wanaojipinga wenyewe. Unawaelekezaje? Endelea.
If God peradventure will give them repentance to the acknowledging of the truth.
To the knowledge of the truth.
Acknowledging of the truth. 26. And that they may recover themselves
And that they may recover. And that they may recover.
themselves out of the snare of the devil.
Jamani, apostle. Sio wanasukumwa themselves. Hivi ushawahi kufundishwa kitu kusema hivi ni nini hicho? You come to yourself ndio maana. So that they may recover themselves from
The snare of the devil,
from the snare of the devil.
who are taken captive by him at his will. At his will.
Unasikia? And his will. Mtu anatolewa kwenye kongwa, kwenye vifungo, kwenye magonjwa, kwenye kila kitu kwa kufahamu. Kwa kufanya nini? Kufahamu. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, sijui ni apostle, sijui nani. Nikawa nasema no, nafikiri nilikuwa naongea na mtawala asubuhi ya leo. Anasema bwana, unajua pale klabu wapo watu wengi sana Mungu ashawafanyia miujiza ya ajabu sana. Watu washaponywa pale vitu vya ajabu. Lakini sema sisi kwa sababu hatujawahi kusema tuvitumie hivyo kama platform. Ndio maana kama havijulikani hivi. Lakini kuna watu yani wanasikia vitu fulani wanabadilishwa kabisa. Magonjwa yao yanaondoka, kila kitu kinakuwa sawa, lakini hajakemewa pepo, hajafanywa kitu chochote. Ile alivyosikia tu amekuja kujifahamu, akaondoka kwenye mtego wa ibilisi. Kufahamu tu. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ni kweli tu, sio kitu kingine brothers. Sio mafuta. Uwezi kupaka. Mimi nashangaa mafuta ya mboga eti mtu anapakwa anaambiwa eti utakuwa mzima. Yale ya kupikia mboga, we how comes yatakufanya uwe mzima?
Alafu pastor anasema huyu, yani huyo mtu alipelekwa mwenyewe kwa mtu mwenye akili. Anasema hivi, who are taken captive by him
Who are taken captive by him, the devil.
at his will. Mwanadamu huyo sio devil. Yaani kwamba njoo nikufungue na vifungo, unasema ndio kweli na kifungo.
Hivi sijui. Mafuta ya chapati kabisa. Kabisa ya kula chapati kabisa. Anakuja tu na maneno anakuambia unajua haya ni ya mzaituni. Mzaituni mama hatuko nayo pale nyumbani. Hatupiki. Haya tunapikia tu. Hawezi kuwekwa huru na mafuta. Niliwahi kusema hichi, nitakisema tena leo. Hauwezi kuwekwa huru na mafuta, ila utawekwa huru na ufahamu Ambao zamani zile kabla ufahamu haujaja ulitumika kama ishara kwa mafuta.
Ya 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 ya. Ya ya.
Miaka ile mafuta yalitumika kama ishara ya ufahamu kwamba huyu mtu tumemmwagia mafuta, tumempaka mafuta hawe mfalme juu yenu, kwa sababu tumempa ufahamu wa ziada. Unaitwa upako. Ufahamu wa ziada huyu mtu amepewa. Kwa mfano, kibuyu cha pembe, si ndio? Pembe ile inakuwa imetiwa mafuta, anamiminiwa mafuta, anatawazwa, anakuwa mfalme. Yaani amepewa neno la Mungu. Ilikuwa ni mfano. Haiwezekani mpaka leo tuna mifano tu, wakati mafuta yamekwisha kuja. Wewe nani alimpaka? Yesu anaposema Roho wa Mungu yuko juu yangu, watu amenitia mafuta. Nani aliona akipakwa mafuta? Nani alimpaka mafuta? Nani alimpaka mafuta Yesu anapotangaza pale? Nani? Hakuna aliyempaka mafuta, ila Roho wa Mungu ndio alimpaka mafuta. Ukisoma kwenye Zakaria unamkuta huyo Roho atiaye mafuta. Zakaria 3 ukisoma pale chini kwa wakati wako utakuta Roho wa mafuta mzaituni. Anasema hivyo ni nini Bwana? Anasema hiyo ni mizeituni miwili itoayo mafuta, ambao unakuja kuikuta kwenye Ufunuo. Mashahidi. The church is in bondage kwa mafundisho ya kinyonge ya awali ya ulimwengu yasiyo katika jinsi ya Kristo. Hatuwezi kuendelea kuwa chini ya mafundisho ambayo hayapo chini ya Kristo. Mtu yoyote awaye yoyote awe na cheo chochote, akija hapa akiwa hana mafundisho yaliyo ya Kristo hafai. Lazima yawe ya Kristo. Paulo alimwambia we hao wanyamazishe kimya, wasiongee. Wanawatia chini ya laana. Kwa nini? Wanaongea mafundisho ambayo hayako katika Kristo. Jambo lolote utakalolisikia ambalo litaleta kutokuwa na sifa hizi, cha kwanza iwe habari njema. Cha pili iwagange waliovunjika. Yaani kuna mtu mmoja unaongea naye amevunjika moyo, anagangika moyo. Awe mtu mmoja amefungwa kwa sababu ameambiwa ana dhambi, yeye ni mdhambi, yeye ni mshenzi, hafai, umuongelee, akimaliza kuongea tu awe ameachiwa huru. Mtu mmoja alikuwa amefungwa kwa namna yote nyingine. Yaani hivyo, hizo ndio karakta za maneno ya mtumishi wa Agano Jipya. Isaya, umemaliza? Hebu umalizie, alafu tunarudi kwa Wakorinto, alafu tunarudi kwa Wakolosai.
Isaya 61:2. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
Kulitangaza mwaka wa Bwana uliotangulia, uliokubaliwa.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Sio mtu tena analia alafu bado unamtaka alie zaidi. Kuna mtu mmoja, mtumishi mmoja, ukienda kwake kwenye semina, watumishi, ngoja niongee na nyinyi watumishi nyinyi. Anakuita kwanza ofisini kwake kwanza, mnaingia kule, kwambia sasa sikiliza bwana, maana hapa ni kazi. Sasa kwa hiyo inakuwaje? Anasema kwanza lazima uwatie laana ya kutosha. Hello? Uwatie zile laana wanavyoongea, sio kwamba hatujaongea huku nyuma, tumeongea huku nyuma kwanza, tumekubaliana kimsingi tutie laana za kutosha. Ili iweje? Hivi mnafikiri kwa nini zinatiwa laana za kutosha? Ili muibiwe vizuri. Mtu yoyote ambaye hajaingia kwenye uoga hatoi hela. Mtu yoyote ambaye hajaingia kwenye uoga hatoi hela. Lakini mtu yoyote aliyeingia kwenye uoga anatoa hela yoyote. Ayubu anasema mtu nani, Mungu anasema katika Ayubu anasema mtu yoyote yuko tayari kutoa mali zake zote kwa ajili ya uhai wake. Ndio hicho kitu kinachojengwa. Zinatengenezwa hofu kwenye uzima wako, kwenye laana ulizonazo, kizazi si cha tatu. Jamani, wangapi hapa wana kizazi cha pili na cha tatu? Nyosha mkono juu. Hamna. Hamna wenye kizazi cha pili na cha tatu? Nyuma, yani kizazi. Kwa Kwamba baba yako, babu yako, si nani, si ndio? Si ndio? Sasa unaletewa ile hadithi ya Kiyahudi. Hadithi ya nini? Hadithi za kizee za Kiyahudi kwamba utalaaniwa uzao wa tumbo lako kizazi cha tatu mpaka cha nne, cha wote wanichukiao. Sasa likiwekwa lile neno cha wote wanichukiao, wanasema baba yako, babu yako waliabudu mizimu, walikuwa wanamchukia Mungu, kwa hiyo laana iko juu yako. Kwa hiyo una kazi ya kujikomboa, ya kutakasa, ya kwenda kuvunja ile madhabahu. Si ndivyo mnavyoambiwa?
Ndio.
Nonsense. Stupid kabisa. How comes mtu amezaliwa mara ya pili afu unamwambia ana kizazi kingine nyuma yake? A new creation. A new creature. Hivi unajua new creature? Hivi ngoja. I don't know you guys if you understand. I am a new creature. Mimi nikisema mimi ni kiumbe kipya, hivi unajua maana yake? Kizazi kilicho nyuma yangu kipi sasa? Mimi ndio mimi na aliyonizaa ni Mungu. Kwa hiyo kama nina laana, Mungu ndio analaana. Kama nina laana, Mungu ndio analaana. Kwa sababu ndio baba yangu. Hebu soma huko huko, tutoke kwanza. Twende kwenye Yohana 12. Soma pale. Alafu tunarudi kwa Wakorintho, tunaenda kwa Wakolosai. Asijasahau kule, narudi kule kule. Hebu nenda kwa Yohana pale.
12 ngapi?
Yohana 1, soma 11, 12. Yohana 1. Sikiliza. Mimi usielewi bwana.
Yohana 1 mstari wa 11 anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Alikuja kwake, bali wote waliompokea waliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliamini jina lake. Malizia pale huja nani kwanza, malizia 13.
13 Waliozaliwa
Waliozaliwa, sikiliza vizuri.
si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hao watu wamezaliwa na Mungu, unasema wana laana. They are born of God. Afu unasema kizazi cha pili na cha tatu. Kinatokea wapi? Ni nzuri, ngoja nikwambie, ni nzuri hiyo ukiisoma ni nzuri, lakini bahati mbaya sana wale jamaa ukiwa wanaisoma hawaimalizi bwana. Hebu nenda Kutoka 20 tuimalize leo uione. Nenda kaisome kule uione. Hawaimalizi wale jamaa walivyo wajanja wanapotaka kuwapiga hela.
Kutoka 20 ngapi?
Nafikiri ni 23 sio ngapi? Soma hapo chini, hapo tu hivi. Unakutana nayo.
23 anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. 4 Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao,
Endelea. Aha, sikiliza sasa. Na wabatiliza?
wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Sikiliza. Sikiliza. Anaishiaga hapo. Anawabatiliza maovu ya baba zao kizazi cha tatu mpaka cha nne. Full stop, afu aendelee. Endelea sasa hapo, sikiliza alichosema.
Anasema
Malizia hapo sasa.
mstari wa 6 anasema hivi, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Akababo. Oh! Kababa. Nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao. Wanaishia tu wanaochukiza. Hawaendi kwa wanaompenda. Hawaendi kwa wanaompenda. Sisi tunampenda. Hatuingii kwenye grupu ya wanaochukia. Sisi tunapenda. Turudi kwa Wakolosai. Kwa sababu biashara ya Wakorintho nafikiri iliisha pale. Turudi kwa Wakolosai.
Wakolosai sura ya 2 tuliishia mstari wa 10.
Endelea, tunamaliza sasa.
Asema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Dakika 5. Ngoja. Rudia hiyo kitu.
Anasema na ninyi mmetimilika katika yeye.
Na sisi, wewe ulioko hapa sema na sisi.
Sisi.
Na nyie mlio online kusema na sisi. Endelea.
Aliye kichwa cha enzi. Anasema na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa. Anasema katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono.
Hello? Katika yeye mmetahiriwa. Mmetahiriwa kwa tohara isiyofanywa na mikono. Yaani kuna tohara fulani inafanywa, yani sio kwa mikono. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahimu alipoahidiwa baraka akaambiwa na Mungu afanye agano na yeye kwa kufanya tohara kwa wanaume wote walio nyumbani mwake ili waweze kuingia kwenye hiyo baraka, iwe baraka kwao. Kwa sasa sisi inabidi tufanye tohara, lakini sio ya mikono, sio kama ya Ibrahimu. Malizia pale mbele utaiona inazungumzwa vizuri. Twende kazi.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo.
Nashangaga watu wanasemaga mimi nina mwili wa nyama. Mimi sina mwili wa nyama. Mbona huo tunauona? Wewe ndio unauona, lakini mimi sina. Kwa nini? Nimeuvua kwa njia ya tohara ya Kristo. Yaani huu mwili wangu ulivyopigwa ile tohara, ulivuliwa huu mwili. Naonekana kama nipo na huu mwili lakini sipo hicho. Kwa nini? Kwa sababu ukisema umezaliwa mara ya pili manake lazima uwe umekufa siku moja. Halo, hivi unajua maana ya kuzaliwa mara ya pili? Ukisema umezaliwa mara ya pili lazima uwe umekufa siku moja. Lazima brother, lazima uwe umekufa siku moja. Hakuna sheria inaweza kumhukumu mfu. Hello? Hakuna sheria inaweza kumhukumu mfu. Hakuna hata moja. Haipo, yani haitakai iwepo. Ukishasikia mtu amekufa na sheria zote zimekufa kwake. Sasa Kristo alipomtata akasema sikilizeni, naleta kamchezo. Unajua hapa naleta kamchezo. Ndio maana inaitwa siri. Hii bwana ya mambo siri. Hizi siri hizi Kristo mtata eti siri. Siri gani kamchezo? Kamchezo gani? Mnakufa lakini hamfi. Yaani kamchezo tu anacheza hivi. Kagemu amecheza yeye na babake. Bwana kagemu tufanyeje? Wote wafe bwana. Niliapia kule kwenye Mwanzo 8, niliapa nilisema hivi, sitagarikisha tena. Hello? Sitagarikisha tena. Sasa nitawauaje wote? Akasema unajua Yesu bwana mtata, akamwambia sikiliza dingi. Hii shumbo ndogo tu. Tucheze kamchezo. Kamchezo gani? Nitume mimi nikafe. Alafu nikifa nitafufuka. Nikishafufuka sasa hawa watu tunatengenezea kama mchezo fulani kakuamini kwamba na wao wanaweza kufa wakafufuka wakiwa duniani kwa kuniamini mimi tu kwa njia ya ubatizo. Unasemaje hiyo imekaaje? Dingi akasema now you are talking. Now you are talking. Tunafanya lini haka kama mchezo? Sema subiri subiri tuwatume kwanza kina Isaya kina nani waende wakacheze kwa kwamba watangaze tangaze hivi mchezo. Afu wa mwisho tutamtuma ataitwa Yohana Mbatizaji. Yeye ataenda kutengeneza njia ya mimi kwenda. Nikishafika mimi nitakufa kweli. Na nikisha kufa kweli wewe kwa sababu roho yote itakuja kwako utanifufua siku ya tatu. Ukinifufua siku ya tatu, yoyote atakayeamini kuanzia siku hiyo kwamba mimi nimefufuka siku ya tatu, naye atakuwa ameingia katika kifo changu. Tuweke huo ni mkataba na tuandike kisheria, waite wanasheria wote wa mbinguni wakubaliane na sisi tufanye. Mungu akaitisha wanasheria wote wakaja wakakaa, jamani sheria inakuwa hivi. Yoyote atakayemwamini Kristo baada ya hapo basi na yeye atakuwa amekufa literally. Na kwa sababu atakuwa amekufa, hakuna sheria yoyote ya duniani inayoweza kumhukumu. Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwa hiyo hatakufa tena. Basi ndicho kilichofanyika.
Ndio maana anasema hivi kwamba sisi tuliotahiriwa kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Yaani kwamba tulikufa afu tukafufuka.
Hapa ya Kiingereza nasema in putting off
Alafu tunaishi. Putting off. What?
the body of sin.
And putting off the body of sin. Yaani kuna mwili fulani wa dhambi ambao Paulo anauzungumza kwenye Warumi 7. Sasa ukimwamini Kristo, ile tohara ikikupitia, ule mwili wa dhambi unavuliwa.
Uko off,
Unakuwa off. Unabaki na mwili fulani ambao wenyewe haunaga dhambi.
ambao uko on.
Yaani unajua hivi vitu vimefika wakati fulani tuvizungumze tu hivi. Wakati fulani niliviacha kuvizungumza. Sasa hivi tutavizungumza.
Ya. Sana, sana tu.
Yaani sasa hivi tunaanza kuvizungumza. Yaani mwendo kasi.
Ili wasiingie virus wengine.
Soma, endelea. Endelea kusoma Wakolosai.
Kolosai 2:12 anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Si kama mmeelewa kwa mchezo walicheza Yesu na dingi wake.
Anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Kwa kuziamini. Yaani wewe kufa na kufufuka kunakuja tu kwa kuziamini nguvu za Mungu zilizotenda kazi ndani yake. Basi, yani ukiziamini hizo nguvu tu tayari wewe ulikufa pamoja naye na ulifufuka pamoja naye. Endelea.
13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu,
Ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Makosa yalikuwa yanakujaje? Kwa sababu mwili ulikuwa hujatahiriwa. Mwili ulikuwa hujavuliwa ule mwili wa dhambi. Endelea.
Aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote
Mimi nafikiri amebaki mengine. Kumbe amesamehe makosa
yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake,
Ngoja kwanza. Akisha kufanyaje?
akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake.
Mnipe. Wewe mwanasheria, hati ya kutushtaki na hukumu zake ni kitu gani? Hati ya kushtaki ni kitu gani?
Kwa Kiingereza wanaita charge sheet. Kwa mfano fulani ameiba mahakamani, kesi ikiwa inaanza, unasomewa ile hati ya mashtaka kwamba unashtakiwa kwa kesi fulani, kifungu fulani, umekosea kutokana na sheria fulani. Hiyo ndio ambayo itakushtaki na ndio itakayokutia hatia baada ya procedure zote kumalizika.
Inasema charge sheet.
Charge sheet, hati ya mashtaka.
Hati ya mashtaka.
Na inaitwa hivyo, hati ya mashtaka.
Kwa hiyo ile ikiwepo tu mtu ndio anapelekwa mahakamani.
Exactly.
Isipokuwepo,
Hauwezi ukapelekwa mahakamani. Yaani
ikiwepo afu imefutwa haina maandishi.
basi tena. Na in fact hata katika hiyo hati ya mashtaka ikiwepo sheria ambayo haipo au imeshakufa, procedure inakuwa haipo.
Hati yote ya mashtaka ilifutwa. Leo hati ya kumshtaki mtoto wa Mungu inatoka wapi? Mimi kama lawyer nasimama upande wa mtuhumiwa na hakimu amesimama pale. Nasema mheshimiwa hakimu, wanasheria bwana, hivi kwa nini useme haya maneno? Ongea na mheshimiwa hakimu kama unanitetea. Sisi unaweza kuongea hicho, mwanasheria mwingine yuko hapa. Ongea tu kwamba unanitetea mimi kwamba hati ya mashtaka imefutwa. Simama tu, ongea tu kama mwanasheria kabisa, una practice vile utakapokuwa unawatetea wale wa majambazi. Watetee sasa. Ngoja. Wewe nenda kakae pale. Hakimu nenda kakae pale. Kwanza. Hebu nitetee mimi hapa. Mimi ndio mtuhumiwa. Nimetuhumiwa hapa kwa mujibu wa Torati. Sasa nitetee sasa.
Mheshimiwa Hakimu, ikupendeze mbele ya mahakama yako tukufu, ningependa kutambulisha mbele ya mahakama hii kwamba hati ya mashtaka ambayo ilitambulishwa na kusomwa na wakili wa upande wa mashtaka imekwisha futwa, hivyo ningeomba mteja wangu aachiliwe huru.
Hebu jibu.
Kwa mujibu wa Katiba ya Tanzania na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale hati ya mashtaka inapoondolewa, basi mshtakiwa anakuwa huru kwa dhamana. Mshtakiwa anakuwa huru. Kwa hiyo nitangaze kwa mamlaka nilionayo, Bwana Caesar Masisi uko huru.
Unajua hii nimefanya kama maigizo, lakini ndivyo ilivyo. Na hii kesi ilisomwa miaka 2000 iliyopita. Na ruling ilikuwa hiyo kwamba hati ya mashtaka imefutwa. Kama hati ya mashtaka imefutwa, hakuna procedure inaweza kuendelea. Kwa hiyo sifa ya mhudumu wa Agano Jipya inatimia hapo, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Sifa inakuja hapo. Kwa nini? Kwa sababu hati imefutwa. Hem, malizia pale. Na dakika moja au mbili.
Anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu,
Iliyokuwa na
akaiondoa isiwepo tena
Sasa sio tu kwamba imefutwa, akaiondoa isiwepo tena.
tena,
Leo inatokea wapi? Leo inatokea wapi hati ambayo watoto wa Mungu wanashtakiwa? Watoto wa Mungu wanawekwa chini ya kongwa la laana? Inatokea wapi charge sheet? Malizia twende kazi.
akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkono kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Kiswahili ukiisikiliza inasema akiisha, yani kama yeye. Akiisha kama yeye, akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Inaonekana kama yeye alikuwa na enzi na mamlaka, amezivua. Amen. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema hivi, after disarm principalities and power. Yani mahala fulani alienda akawakuta watu fulani wana principalities na power, akawa disarm. Akawaondolea. Aliwaondolea nini? Mashtaka, hati ya mashtaka. Akisha kuzivua enzi na mamlaka. Hivi unakumbuka Yesu alichukuliwa akapelekwa juu? Akaonyeshwa nini? Enzi na mamlaka. Alionyeshwa enzi na mamlaka zipi? Kitu gani alionyeshwa? Alionyeshwa Torati. Shetani akamchukua akampeleka mpaka kule juu. Akamwambia, angalia hizo Torati zote, angalia. Usizini. Unajua jamaa, yani usiue. Unajua hao jamaa, yani hizi zote mimi nakupa wewe. Ukinisujudu tu mimi nakupa hizo. Zinakuwa za kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi zote nimepewa mimi. Si ndivyo alivyosema? Ndio. Nenda kasome Waibrania 2 kwa wakati wako. Utakuta kwamba Torati yote alipewa yeye. Malizia hapo, muda umeisha.
16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au
Halo? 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 Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au
vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Au sabato.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Mambo hayo ni kivuli tu, bali mwili wa Kristo. Endelea, malizia, twende mpaka pale 20 afu tuangalie.
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu.
Mtu asiwanyang'anye Bwana mkaonekana wanyonge. Ninyi ni wana wa ufalme. You are a peculiar people.
You are the holy nation, royal priesthood. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu na mafundisho yake ya awali ya ulimwengu. Endelea.
Na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili,
Hello. Endelea.
wala akishiki kichwa, ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa, hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Endelea, malizia, malizia.
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Halo? Halo? Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo na kuyaacha mafundisho ya awali ulimwengu. Mafundisho ya awali ya ulimwengu ni yapi? Torati. Ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, maana yake mmeacha mafundisho ya awali ya ulimwengu. Kwa nini kujitia tena chini ya sheria? Anahoji. Kwa nini mnajitia tena chini ya sheria? Malizia.
Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Kumbe ukifa ukafufuka pamoja na Kristo hauishi duniani, unaishi kwingine. Lakini ukirudi kwenye sheria, kwenye amri, maana yake unaanza kuishi duniani. Endelea.
Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa.
Jamaa anapoisoma bwana. Mambo hayo huharibika wakati
wa kutumiwa.
Habari za kuonja, za kula, za kunywa. Yaani ndio watu walivyong'ang'ania. Usinywe, usile, wewe. Uko kama pepo. Hujui mambo hayo huharibika wakati wa kutumiwa. Wakati gani? Akinywa hapo kiroba chake, anaenda zake chooni, anakojoa, kimeisha. Wewe bado unakiongelea tu, wewe mpumbavu. Anakula kitimoto. Wewe hujui akimaliza hapo kesho asubuhi tu akachukua hakipo tumboni. Kitimoto. Malizia.
Anasema, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima.
Kama yana hekima hivi ukiyasikiliza, yani alivyoyazungumza yana hekima kabisa.
Katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Na katika kunyenyekea, na katika kutawala mwili kwa ukali. Lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Hello. Nini wana wa ufalme? Nini wana wa nini? Wa ufalme. Nini wahudumu wa agano jipya? Ni wahudumu wa nini? Wa agano jipya. Mtu akiteteleka kidogo kama mhudumu wa agano jipya, unamhudumia kama mhudumu wa agano jipya. Usimpelekee viroba, mpelekee chai. Kwa sababu wewe ni mhudumu wa chai. Anakuwa amevunjika moyo, mgange moyo. Anakuwa amefungwa, mfungue kwa kumtangazia kufunguliwa kwake, kwamba alifunguliwa miaka 2000 iliyopita. Hello. Wangapi wamenielewa ninachosema? Yeah, Mungu amewabariki sana. Nawapenda.